Kwanza nimepata faraja sana kuja Ikulu. Nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza naye na kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kubwa ambalo hamlisemi sana ni la kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapo anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira. Stiegler's Gorge ni kujenga ajira na nyingine na nyingine za aina hiyo. Lazima kuwepo na kipaumbele cha kusemwa. Inafanywa lakini isemwe basi kwamba tunafanya creation of jobs, tunajenga ajira mpya kwa watu wetu, na lisimamiwe. La tatu ni la elimu. Ni muhimu sana. Haiwezi kuacha elimu bila kuwa mstari wa mbele katika mambo yako unayofanya. Wanasema wazungu, he has made my day. Ameifanya siku yangu kuwa njema sana. Mazungumzo yake na yako kwangu na yeye yamekuwa ya faraja kubwa sana. Yamenipa faraja kubwa. He has made my day.
Mzee wetu Mzee Lowassa ni mwanasiasa mzuri, na kama mnavyofahamu ana historia nzuri katika nchi hii, na kikubwa sana ambacho nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa, tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais, Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Sikuwatuma wala sikuwatuma.
Wala hukuwatuma. Wale ndio walikuwa wanaropoka wanafanya nini, lakini mzee Lowassa amefanya siasa za ukistaarabu, na ndio maana mimi nampongeza, namtakia mafanikio mema. Sisi na mimi kama kiongozi wake, kama rais, nitaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Lowassa. Tumezungumza mambo mengi, sihitaji kuyazungumza hapa yote. Ametoa ushauri, amezungumza mengi na mimi nimezungumza yangu. Kwa ujumla, Mheshimiwa Lowassa ni mwanasiasa mzuri, na tuendelee kuwaenzi wazee hawa ambao kwa nyakati fulani walifanya mambo mazuri katika nchi hii, na mimi ninaamini chini ya Mheshimiwa Lowassa ataendelea kufanya mazuri kwa ajili ya manufaa ya nchi hii. Na ndio maana mmemwona hapa amepongeza sana kwa haya tunayoyafanya. Nasema kwa kweli sikutegemea unafanya mambo mazuri. Ninyi wenyewe mmemsikiliza, amezungumza juu ya Stiegler's Gorge, amezungumza juu ya ujenzi wa reli trilioni 7 zinatumika. Amezungumzia juu ya elimu, amezungumzia miradi ya maji tunayoiendeleza ambayo yeye ndiye alikuwa waziri wa maji, anafahamu ilikuwa imefikia wapi na sasa tumefikia wapi. Amezungumzia juu ya umeme tulivyotawanya katika vijiji mbalimbali, anazungumzia juu ya elimu bure, huduma za hospitali na kadhalika. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mheshimiwa Lowassa, namtakia heri ya mwaka mpya.